Vipi mashabiki? Mimi naitwa Steve, nimetokea Kakanjuni na nimetembea tembea mtaa hivi nikakutana na huyu dogo ambaye ana kipaji kikubwa sana. Mambo vipi?
Popo kabisa, vipi?
Shwari. Wanakuita nani?
Mimi wananiita Hamza KE.
Hamza KE.
Naam.
Na hili ni jina ambalo ulipewa na wazazi wako ama ni jina baada ya kufanya sanaa?
Hili ni jina tu la sanaa, lakini jina langu halisi naitwa Shukran Bobtuva.
Oh. Mimi mara ya kwanza kuona movie, niliona ile movie ya baada ya kifo cha kaka. Ile movie ilikuwa nzuri sana.
Ni hivyo, ile movie ilivutia watu wengi sana. Nashukuru kwa sababu Push Up ile movie kusema kweli ilienda. Watu wengi walikuwa wanashangaa na ile movie, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kidogo nipo juu na hii channel yangu.
Nataka kukuuliza maswali kadhaa.
Hamna shida.
Okay. Swali la kwanza. Vipi changamoto ya kazi yako ni nini?
Mimi kwa changamoto hii kazi, najua hakuna kazi ambayo haikosi changamoto. Changamoto ipo. Unakuta kwenye sanaa, si unaona hata movie ya baada ya kifo cha kaka tulimaliza haraka. Ile movie ilikuwa ni hitajike iende muda, unakuta, lakini kwa sababu ilienda tukaimaliza tayari. Shida ni kwamba wakati wa serious ikifika unakuta location watu hawajafika wote.
Hawajafika.
Unakuta sasa ndio maana tunapata changamoto namna hiyo, unakuta changamoto zipo, kazi nyingi ziko na changamoto, lakini hii ya sanaa changamoto ipo sana.
Na swali lingine, na hii kazi yako venye unaifanya ni ubunifu kutoka kwa akili yako ama ni kitu unakifikiria kutoka kwa mtu ama ni mtu anakuandikia ule ujumbe halafu unatoa?
Hapana, mimi naandika mwenyewe. Naketi nikiring akili yangu vizuri, nijue ni kitu gani ambacho naweza kuiandika ili ni direct watu vizuri. Mimi ni kama story maker, wale watu wengi wamenizoea nikiandika naandika kutumia akili yangu, naandika vizuri na pia narusha, hakuna mtu mwenye ananiandikia.
Na baada ya kuirusha ile movie yako unaona matokeo na yani yanakujaje na matokeo yako? Yani unaona inaendaje yani? Namaanisha likes, ma subscribes na ma watch hours pia.
Mimi nashukuru watch hours zinaenda, pia subscribe limaliza, niko 1K huko naendelea huko naenda. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, malaiki ni mengi, watu wengi wananisapoti, lakini ubora zaidi tu ni kazi izidi kupanda juu.
Okay. Na ile movie ilipoisha ulitoa nyingine ambayo ni Msitu wa Damu.
Yep. Msitu wa Damu tulitoa. Na hiyo kitu ilivutia watu wengi kusema kweli.
Na cha kuongeza, pengine mashabiki zako wanawaambia nini kuhusu ile Msitu wa Damu iliisha ukatoa nyingine Taylor, sasa hii hakuna movie nyingine, yani unawaambia nini mashabiki zako?
Mimi nawaambia mashabiki zangu waendelee sana kunifuatilia, na pia kuna movie mpya ambayo inatoka Jumatatu.
Juma?
Jumatatu.
Juma?
Jumatatu.
Mashabiki mnasikia? Juma?
Jumatatu. Hiyo itakuwa Bad Teacher. Hiyo Bad Teacher.
Bad
Hiyo movie haina tofauti na ile movie ya Steve inajitaje?
Memkwa.
Memkwa School.
Me?
Memkwa School.
Memkwa School.
Ile haina tofauti na hiyo. Yaani naitoa hii itakuwa ya Kenya. Ya Steve iko Tanzania, mimi natoa ya Kenya sasa.
Na umejipanga vipi kuhusiana na hii Bad Teacher?
Hii Bad Teacher iko na mambo mengi sana. Kusema kweli iko na mambo mengi. Ipo na comedy, ipo na mengi ya kujifunza. Sasa mashabiki zangu sitaki wakose kwa sababu watajifunza mengi sana.
Guys, kama mnavyoona nimepatana na huyu kijana ambaye ni Hamza KE, jina la halisi ni Shukran. Mmemsikia dogo kutoka kwa Kidugwa, anahitaji support na vitu kama hizo, so msupport, mna support kazi zake na mna like, kuna ile channel yake aliyofungua Hamza KE. Mkiingia YouTube mtasubscribe channel yake na barikiwe guys.